Na mtazamaji, mke wa mkuu wa mawaziri Tessie Mudavadi ameahidi kusaidia kaunti za kaskazini mwa Kenya katika uboreshaji wa akina mama wajawazito na watoto wachanga. Ni kwamba utafiti huu wa idara ya kitaifa ya maendeleo ya idadi ya watu mwaka 2021 iliidhinishwa katika kaunti za kaskazini na mashariki ya nchi ndizo huongoza kwa idadi kubwa za vifo vya kina mama wanapojifungua na watoto wachanga. Aidha, amekana madai kuwa serikali ya Kenya Kwanza ina nia kutupilia mbali huduma za Linda Mama, akisema kuwa huduma hizo zimeingizwa kwenye hazina mpya ya matibabu ya SHIF.
Sema we are scrapping Linda Mama, we are not scrapping Linda Mama. It is just moving to SHIF.
Kwamba ile shida inaleta preterm na kuleta hizo shida za kufa wakati wa kuzaa kwa mama ama mtoto zinaletwa na changamoto za kimila ambazo tuko nazo, ikiwemo ni ukeketaji wa wasichana ambao unaleta obstruction, na pia kuwa na watoto ambao wanaingia katika ndoa za mapema ama kuacha.
Dakika 10.